Mzee mwenzangu. Ibwe. Habari yako?
Karibu, karibu, karibu sana.
Bwana kiongozi.
Eh, baba.
Nilikuwa huko. Habari yako kwanza.
Salama, salama.
Bwana mzee mwenzangu.
Ndio.
Wewe naye sasa vya kusaidia hakuna.
Ah, sasa mzee mwenzangu kwa sababu umefika, umenikuta muda mwafaka, naandaa kahawa.
Sawa. Bwana sasa mzee mwenzangu, mimi nyumbani kwangu nina matatizo.
Hebu kaa kwanza hapa.
Wewe seti tu. Seti. Mimi na wale nimekuja
Si unajua mambo ya heshima, sisi watu wazima.
sasa nimekuja kuuliza kitu gani?
Umri umeenda, umri umeenda. Ndio, ndio.
Hivi kamojeto kanakoitwa nani he Mwamposa unakafahamu?
Mwamposa.
Yaani ni kamdodo gani hako?
Mwamposa ni kitu gani hicho?
Sasa mimi mwanamke wangu sawa, siku hizi mafuta ya kula anaita ni ya baraka, anajipaka usoni.
Ndio. Ah, nimeshakuelewa mzee mwenzangu. Unazungumzia Mwamposa huyu mwenye maviete, tajiri mkubwa mjini hapa.
Ni nani huyo?
Ama sasa Mwamposa mbona ni mtu mkubwa sana?
Anafanya mambo gani?
Ah, wewe unaishi dunia gani? Kwa sababu unanishangaza kidogo. Mwamposa anachokisikia anapaka watu mafuta. Akikupaka mafuta unapata upako. Ukipata upako unabarikiwa.
Sasa mke wangu nyumbani sawa, yani yeye siku hizi maji ni ya kunywa anafanya ni ya baraka. Maji mafuta ni ya kupekea anafanya ni ya baraka. Mafuta ni ya kujipaka yanakuwa ni ya baraka. Kila kitu ndani kimekuwa ni cha baraka. Sasa mimi najiuliza Mwamposa ni kwa nini hako?
Ah, sasa huyo mke wako shemeji anafanya vibaya sana. Anakubali kupakwa mafuta.
Sasa ndo najiuliza kwenye TV yako beze hivi anaangalia. Sawa. Wake peka za namna hii na yeye mke wangu naona wake peka za namna hii na yeye vile vile.
Sasa mzee mwenzangu naomba yumo tufanye kitu kimoja sasa. Sawa, asituzidi akili mke wako. Sawa. Unaonaje na mimi nikupeleke nikupake mafuta niwe Mwamposa wako?
Mimi yani bwana mzee mwenzangu umeanza kuvuka na hii mipaka.
Mzee mwenzangu.
Yaani mimi unipake mafuta.
Mzee mwenzangu. Kwani ubongo? Mke wako kapakwa mafuta amekuwa vizuri, anaendelea.
Yaani mimi nakwambiaje? Nataka nakatafuta kwa mdudu nikafinye.
Kwani sisi ngoja, watu wana ma V8, ana magari kibao, anapaka watu mafuta. Sisi tunashindwa kununua mafuta kidogo na sisi tukapakana tukawa na magari. Kitu cha kutumia akili.
Sasa nataka nimhoji mke wangu kwanza. Aniambie mafuta ukijipaka inakuwaje? Sawa, mimi nikiona mafuta ni ya kula. Sawa, nikiona mafuta ni wanangu wajipake. Wameremeta sasa yanakuwa ni ya baraka, wanapaka sehemu maalum.
Mimi nayabariki nakupa upako wa
Akiumia hapa unakuta amepaka hapa. Ndo panapona.
tupakane mafuta kwa sababu wanatuzidi akili. Wewe hutaki V8?
Sasa mafuta nimejipaka tangu nikiwa mdogo mpaka sasa hivi, hata baskeli sina. Leo hii ndo nijipake mafuta ya kula kwa ndo nimeweke VA.
Wanatudanganya.
Ni uongo. Sasa ngoja nimfuate huyo Mwamposa huyu. Naenda kuongea na mke wangu. Nipate habari za huyu Mwamposa.
Kwanza yuko wapi?
Mimi na yeye, yani mimi na yeye, sasa yeye.
Sasa mzee mwenzangu, subiri tule kamuhindi na kagahawa kaiva.
Ah ah. Nimeivuta.
Abui, mimi ngoja niende kuchoma gahawa. Ukitaka mafuta njoo. Mafuta mimi ninayo ya uto, ya kujipaka, ya nazi. Ni wewe tu.